Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, yes, waonyeshe mstari ule pale wa mbele yetu, kuna nyanya zimeiva zile. Waonyeshe huku zile. Kuna nyanya naziona nyekundu pale tayari zimeanza. Leo nitachukua zile mbili pale kwa ajili ya kuonja kachumbari. Kwa hiyo maji ni muhimu sana, maji ni muhimu sana. Nenda kule kafungue vizuri. Chap chap, pita hapa, pita hapa, weka vizuri hapo. Unaona maji haya unaona maji haya jinsi ilivyo, maji ya kutosha kabisa yanatakiwa yawepo kama unavyoona, maji ya kutosha. Maji ya kutosha, tunatakiwa tuweke maji ya kutosha kabisa kwa ajili ya mimea yetu hii. Na mimi nimebuni umwagiliaji huu ambao nyanya ina relax sana, ina enjoy sana. Kwa hiyo tunaendelea na kuhudumia shamba, kuhudumia shamba. Naona kama hivi juu bado kunaendelea kuzaa na tutaendelea kufunga kamba kama ilivyo kawaida, zinaendelea kuzaa. Kuna zile pale kama nyekundu nyekundu naziona pale, zile pale zinaendelea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, maji leo nataka nikwambie tu habari ya maji ni muhimu sana. Waonyeshe vile maji ambavyo yanaingia na mfumo ambao mimi nautumia kwenye kumwagilia. Unaona maji yawepo ya kutosha, maji yawepo ya kutosha ili nyanya ziweze kuenjoy, relax. Upande huu pia maji ya kutosha kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, hii ni documentary ambayo naendelea kuitengeneza tangu kipindi ambacho nimeanza kusia mbegu, lakini bado pia tunaendelea kufundishana, kuelimishana, kuelekezana kuhusiana na utajiri wa zao hili la nyanya, na ndio maana tunafanya video za aina mbalimbali. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa kila mtu aweze kujua kwamba opportunities ziko wapi. Kuna opportunities ambazo zingine zimejificha na watu hawazielewi. Kwa hiyo tunaelekezana ili kila mtu aweze kuelewa, na anayechukua hatua basi anaweza kuchukua hatua kuhusiana na zao hili. Kumbuka ni miezi mitatu tu tayari unaweza ukavuna zao lako. Basi niseme jioni njema, asanteni sana. Mungu awabariki. Shalom, shalom.